Wazee, hebu niwaulize, nyinyi mkiangalia vizuri, mnaona kama tutafika 2027 tukiwa na Ruto? Kwa sababu leo nimeona event fulani yenye Orengo alikuwa na ameinsinuate that kuna mradi yenye wanaweza kuwa nayo ya kuimpeach Ruto. Na unasikia mtu kama Orengo akibonga, juu Orengo ni mtu ako kwa chama, Orengo si ati sidhani kitu kama Orengo kubonga ni ati anabonga ati for yeye, anabonga for labda for someone ama for labda for the party. Na unasikia jana High Court ilikuja ikasema that Azimio saizi ndio wengi, sio Kenya Kwanza. Na Orengo anasema that inafaa sawa take advantage ya hiyo shughuli, kumaanisha that hata zile elections zilipigangwa 2022 zilipigwa vibaya na ati Azimio ndio yenye inafaa kukuanga waliwinia election. So wanafaa kutake chance, hata wasingoje ati tuendelee kungoja 2027, juu the more tunangoja the more inaendelea kukua mistake kama vile imekuwa wakati hao ndio yenye inafaa kuwe sasa wako kwa gava. Na hiyo event akibonga walikuanga hapo na Wanjigi, na Wanjigi alisupport hiyo mambo. So unajua Wanjigi ni msee mwenye ako kwa anti Ruto, na by the way watu wenye wako kwa mambo ya anti Ruto imekuanga wanasemanga sasa ndio mambo ya Ruto inaenda kuchemka. Sasa unasikia Wanjigi anasemaje that hii mambo ya kupeleka Ruto home, wase wakidai kumpeleka hata hizi fikisha match, kwa sababu already Azimio ni wengi na Azimio wote ndio tuseme ni anti Ruto. Na ukikuja place kama Mount Kenya kuna ma MPs kidogo wenye wamebaki huko hivyo wamepledge loyalty yao kwa Ruto, lakini hata juu hawaendangi mtaani sababu ya Ruto, sasa wananchi wanachukia Ruto. Kukikuwa na hiyo mradi wananchi watafurahia, na hawa wabunge wakipeleka Ruto mtaani wanaweza rudisha ile loyalty yao yenye walikuanga nayo pamoja na wananchi. Una get hiyo part? Sasa unashangaa mtu kama nani Ruto, sasa unashangaa atawezaje kuzungusha hii nini hii majority sasa tena ikuje ikuwe ni yeye, juu tena naona ni kama kuna vile anaweza pindua hiyo. Na unajua sasa kitu yenye imeshikilia tu Ruto mazee, najua penye Ruto ako tu zile za amecross hivi mazee, ako zile za walai hii mambo ya AU iingiane juu, otherwise tu atamsumbua. Kama hata mambo ya AU ikiingiana bado anaonyesha signs za kumsumbua. Msee kama Ruto atakimbililia wapi? Atawezana sasa kweli kutuliza hawa se Gachagua naye huku ndio huyo anampiga daily. Samoei. Aya, tuseme aje basi hata baba amewin hiyo AU. Alafu Azimio wameweza kuimpeach Ruto. Wanaweza nani akuwe president among hawa watu wote wenye wako hapo Azimio ukiangalia vizuri? Wazee, hebu niwaulize, nyinyi mkiangalia vizuri, mnaona kama tutafika 2027 tukiwa na Ruto? Kwa sababu leo nimeona event fulani yenye Orengo alikuwa na ameinsinuate that kuna mradi yenye wanaweza kuwa nayo ya kuimpeach Ruto. Na unasikia mtu kama Orengo akibonga, juu Orengo ni mtu ako kwa chama, Orengo si ati sidhani kitu kama Orengo kubonga ni ati anabonga ati for yeye, anabonga for labda for someone ama for labda for the party. Na unasikia jana High Court ilikuja ikasema that Azimio saizi ndio wengi, sio Kenya Kwanza. Na Orengo anasema that inafaa sawa take advantage ya hiyo shughuli, kumaanisha that hata zile elections zilipigangwa 2022 zilipigwa vibaya na ati Azimio ndio yenye inafaa kukuanga waliwinia election. So wanafaa kutake chance hata wasi.